Ujenzi mwingine ambao pia umefanyika kwa ukubwa wake ni ujenzi wa masoko mapya 22 nchi nzima. Katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa Mheshimiwa Magufuli, ujenzi wa masoko mbalimbali yamejengwa na kukamilika na mengine yapo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Masoko hayo ni pamoja na soko la Mtwara, Njombe, Morogoro, Dodoma, Magomeni, Tandale na mengine yapo katika hatua mbalimbali za ujenzi.
Hiyo soko hili kwa mamlaka niliyopewa ninaliita soko la Chifu Kingalu.
Aliposema tu kwamba natoa jina katika soko hili, lakini msitegemee kwamba ningefanya moja labda mtu fulani au mtu fulani au mtu fulani. Hapana. Kwa mamlaka niliyokuwa nayo natoa jina la soko hili kuu la mkoa wa Morogoro, la mtani wangu Chief Kingalu.
Sijui yuko hapa huyo chifu mwenyewe.
Aliuliza kama mara tatu hivi. Sasa mimi nikawa naangalia kwenye runinga, yuko wapi? Akasema yupo Kinole. Akasema Kinole nafanya nini? Anatania pale. Ananoa nini huko Kinole? Maana Kinole maana yake ni kweli kabisa kwamba kuna asili yake ni jiwe ambalo lilikuwa linanolewa tokea miaka hiyo ya nyuma kabisa.
Ni chifu wa Waluguru wa tani zangu, si ndio? Waluguru oye! Mnanikaribisha nyumbani kuja kulala? Mbona nitafurahi jamani.
Mradi mwingine ambao upo katika hatua za utekelezaji ni bomba la mafuta la ghafi la Afrika Mashariki. Huu ni mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki kutoka Kabaale Hoima nchini Uganda kwenda kwenye penusula ya Chongoleani mkoani Tanga nchini Tanzania. Mradi huu una urefu wa jumla ya kilomita 1443, kati ya hizo kilomita 296 zipo nchini Uganda na kilomita 1147 zipo Tanzania. Bomba hili linapita katika mikoa 8 ya Tanzania bara ambayo ni Kagera, Geita, Shinyanga, Tabora, Singida, Dodoma, Manyara na Tanga. Bomba vile vile linapita katika wilaya 24, kata 134 na vijiji zaidi ya 180.
Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakuambia akijenga bandari pale uhakikishe uendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara. Maana yake you are not allowed to construct any port. Wanatakiwa uwape guarantee ya kwanza bila kuwauliza miaka 33. Lakini unatakiwa uwape rizi tofauti na sheria za nchi for 99 years. Na huruhusiwi hata kwenda kumuuliza atakaye kwenda kuwekeza pale. Na wao wawe na mandate ya kuichukua hiyo eneo kama ardhi yao. Lakini mnatakiwa mlipe compensation ya kazi watakayoifanya ya kudrag, kuchimba ile bandari. Masharti mengi ya ajabu. Kwa hiyo najaribu kuzungumza haya ili kusudi sisi wa Tanzania tumechezewa mno miaka mingi. We are supposed to change. Sasa mambo mengine ni kufikiria tu. Sasa bandari ya Tanga tunaiendeleza ili mikonge ya ndugu Shamte iwe inasafirishwa vizuri. Tumefanya lobbying kama nchi. Lile bomba la kutoka Hoima mpaka Tanga, bomba ambalo ni refu kuliko mabomba yote ambayo ni heated gas duniani, limewekwa Tanzania. Tuna promote ile bandari ya Tanga. Leo mtu aje akwambie hii usiendeleze kwa sababu tunakuendelezea Bagamoyo. Tunataka tufungue bandari ya Mtwara. Tumefanya investment ya bilioni 337 ili kusudi mafuta yanayosafirishwa yasiwe yanateremkia Dar es Salaam yanayoenda kusini, kusudi wananchi wa kule bei iwe chini.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, katika miradi mingine ambayo iliweza kutekelezwa kipindi cha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli ni mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge Railway.
Ujenzi huu upo katika hatua mbalimbali za ujenzi kuweza kukamilika. Mradi huu utasaidia kukuza uchumi wa Tanzania na kusafirisha abiria pamoja na mizigo mingi kwa muda mfupi. Mradi huu unatekelezwa kuanzia kutokea Dar es Salaam kwenda Morogoro, kuanzia Morogoro kwenda Makutupora, mji mkuu wa Dodoma, una urefu wa kilomita 426. Sehemu ya Dodoma Isaka ina kilomita 435 kutoka Makutupora Dodoma hadi Isaka Tabora. Sehemu ya Isaka Mwanza ina takribani kilomita 220, inapita jiji la Mwanza kwenye mwambao wa kusini mwa ziwa Victoria. Na sehemu ya mwisho ni Isaka Rusumo. Hii ni sehemu ya reli ya Kigali, ina umbali wa kilomita 371. Mradi huu upo katika hatua nzuri za utekelezaji wa ujenzi.
Ndugu zangu, asanteni wa Tanzania, haya ni mafanikio yenu, na hii ndiyo Tanzania mpya tunayotaka kuijenga, Tanzania yenye maendeleo. Siku zote tunasema Tanzania ni tajiri. Huu ni ushahidi. Ambao hawaamini waje waangalie hapa. Tumeanza na hili, tunatengeneza Stiegler's Gorge kwa ajili ya umeme zaidi ya megawatts 2115. Tumeanzisha Nyerere National Park, tunajenga mahospitali, tunajenga mashule, tutaendelea kuitengeneza Tanzania.
Mradi mwingine mkubwa ambao umeweza kutekelezwa katika kipindi cha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli ni mradi wa umeme wa mto Rufiji kwa jina la Stiegler's Gorge. Mradi huu wakati unaanzishwa, hayati Dr. John Pombe Magufuli alisema kuwa tuliamua ni lazima tuutekeleze mradi huu. Sisi hakuna mtu wa kutufundisha katika swala la utunzaji wa mazingira. Tanzania ni kinara katika kuhifadhi mazingira, alisema Rais Magufuli wakati akizindua mradi huo. Mradi huo ambao unafahamika pia kwa jina la Stiegler's Gorge unatazamiwa kuzalisha megawati 2000 za umeme, hatua ambayo inaelezwa kwamba itasaidia kupunguza tatizo la nishati hiyo muhimu kiuchumi na kijamii. Ujenzi wa bwawa hilo unaofanywa na wakandarasi kutoka nchini Misri, Arab Contractors, unatarajiwa kugharimu dola za Marekani bilioni 2.9 sawa na shilingi trilioni 6.5 za Kitanzania. Mradi huu ni njia sahihi ya kuufikia uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025. Miradi mingine ya umeme ambayo iliweza kufanikiwa kutekelezwa katika kipindi cha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli ni mradi wa msongo wa kilovoti 400 wa North West, mradi wa msongo wa kilovoti 400 na kilovoti 220 wa North East Grid Dar Tanga Arusha, mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 ya Geita Nyakanazi, mradi wa msongo wa kilovoti 220 Biamlamhulu Geita na Geita Nyakanazi. Yote hiyo ni miradi ambayo iliweza kutekelezwa na mingine bado ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Miradi mingine ambayo iliweza kufanyika ya ujenzi katika uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli ni upanuzi wa bandari. Katika kipindi cha uongozi wa hayati John Pombe Magufuli ulifanyika upanuzi wa bandari ya Mtwara, Tanga pamoja na Dar es Salaam. Mradi mwingine ni viwanja vya ndege. Mradi wa upanuzi wa viwanja vya ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, uwanja wa ndege wa Mwanza, Dodoma, kiwanja cha ndege cha Kigoma, kiwanja cha ndege cha Tabora, kiwanja cha ndege cha Shinyanga, kiwanja cha ndege cha Sumbawanga, ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato. Miradi yote hii iliweza kutekelezwa katika kipindi hiki kifupi cha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Miradi ya ujenzi wa majengo mbalimbali ambayo pia yaliweza kujengwa katika kipindi cha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli ni ujenzi wa mabweni ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shule ya sekondari ya wavulana ya Ihungo Kagera, ofisi ya mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe Njombe, ujenzi wa jengo la halmashauri ya wilaya ya Itilima Simiyu, jengo la upasuaji katika hospitali ya wilaya ya Maswa, ujenzi wa maktaba ya chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru. Zote hizo ni baadhi tu ya miradi ya majengo ambayo yaliweza kujengwa katika kipindi cha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli.
Nimezindua shule hii ya sekondari ya Ihungo ambayo imejengwa Na kuwa mpya kabisa. Wakati nakuja hapa mara ya kwanza, tukaikuta shule hii imeharibiwa vibaya sana na tetemeko. Usingeweza kutegemea kama leo tutakuwa na majengo mazuri namna hii, utafikiri chuo kikuu. Hongereni sana wana Kagera.
Miradi mingine ambayo iliweza kutekelezwa katika Wizara ya Afya ni ujenzi wa vituo vya afya na hospitali. Katika kipindi cha miaka 5, vituo 352 vya hospitali vilijengwa nchi nzima. Pia ziliweza kujengwa hospitali za rufaa ya mkoa wa Simiyu ambayo imekamilika, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara, hospitali ya rufaa ya kanda Chato. Zote hizi ziliweza kujengwa katika kipindi cha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Mtazamaji, tunaweka nukta hapa katika kuangalia miradi mbalimbali ambayo aliweza kuitekeleza hayati John Joseph Pombe Magufuli katika kipindi cha uhai wake. Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 katika wilaya ya Chato ambayo ni mojawapo ya wilaya tano za mkoa mpya wa Geita uliopo kaskazini magharibi mwa Tanzania. Hayati Magufuli aliingia kwenye kinyang'anyiro cha ulingo wa siasa kwa kugombea ubunge mwaka 1995 huko Biharamulo Mashariki, kazi ambayo aliifanya hadi Agasti 1 mwaka 2015 alipogombea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kushinda uchaguzi huo na kupata nafasi ya kugombea awamu ya pili mwaka 2020 na kushinda kwa kura nyingi na kuanza kazi mpaka umauti ulipomkuta tarehe 17 Februari 2021. Tutakukumbuka kwa ujasiri wako wa kuthubutu uliopelekea nchi yetu kujengwa miundombinu bora inayopelekea ukuaji wa uchumi. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.